Atakalonitenda Yesu. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda. Haleluya. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda Bwana we. Haleluya, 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 haleluya. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda. Nione lile atakalonitenda Bwana. Atakalonitenda. Haleluya. Amen. Haleluya. Ni muda wa kunyenyekeza mioyo yetu mbele za Bwana. Haleluya. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Bwana mbinguni. Kuna wenye uhai wanne
Turagukengurukiye Mwami ko watugiriye neza. Mwami, si ibyo gusa, waturenganije iminsi 6 dushitse kuri uyu munsi ugira ndwi, wa munsi wakorako igikorwa cawe igihe warema ijuru n'isi, igihe warema ibintu byose, kimwe kimwe cyose cavuye mu ijambo ryawe. Uravuga kimwe kimwe cyose ati nikibeho, kibaho. Uyu munsi uraweza urawutunganya, ugira umunsi w'ikiruhuko Mwami mu minsi yose wakozemo ibikorwa. Nico gituma natwe turi hano Mwami turiko tugushimagiza. None turakweretse Mwami ibigira cumi n'amashikanwa, uhezagira abantu bawe Mwami, aho bakuye uhongera imigisha Mwami, uhezagira uburonderero bwabo Yesu, ubuzi bakora wongere ubakomeze, ubahamagara meza, ubahe ingufu kugira ngo bongere barondere Mwami ibyo bazogushikanira. Urakoze Mwami wacu uri mw'ijuru, kandi ibigira cumi n'amashikanwa aho bizobika uzuharinde abasuma n'abambuzi Mana yacu uri mw'ijuru, kandi ibyo azokora bizotere bija imbere. Twongeye kukwereka umwe uyu mwanya umukozi wawe agiye kwinega mbere y'ubwoko bwawe Yesu, ugomba bwiteze kurya no kunywa kuri wowe. Umukozi wawe ntaba ari waboneka, ariko haboneke Mwami ububasha buvuye kuri wowe, haboneke ubushobozi buvuye kuri wowe. Mpwemu w'Imana Mwami amukoresha uko ugomba, amuhe gusoma no gusobanura ishengero ryawe Mwami. Ishengero ryawe Mwami urihe kwicara rituje Mwami, kuko ryiteze ijambo rivuye ku muvyeyi. Oh, biteze kurya kuri wewe, biteze kurya no kunywa kuri wewe, biteze kurya ku muvyeyi yaremye ijuru n'isi. Urakoze Mwami kuza kuduha kwicara dutuje kandi kuza gukoresha umukozi wawe. Tubisabye twizeye mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Dukomere Imana amashi menshi cyane.
Tupigie Mungu makofi mingi sana. Amen.
Ishimwe ni iry'Imana, ishimwe ni iry'Imana.
Heshima ni ya Mungu.
Tugeze mu wundi mwanya ukomeye cyane w'agaciro kanini cyane
Tunafika muda mzuri wa heshimu wa maana
wo kumva ijambo ry'Imana.
wa kusikia neno la Mungu.
Kandi abantu b'Imana bari ni ho Satani nawe aza.
Na pale watu wa Mungu wapo ndio Mungu anakuja.
Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo urinde umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa,
Na neno la Mungu linasema chungu moyo wako kulinda kila kitu kuliko kulinda kitu kingine.
kuko nimo iby'ubugingo bikomoka.
Maana ndiyo ya kuishi inatoka.
Tegura umutima wawe
Tengeneza moyo wako
umere nka bwa butaka bwiza,
uwe kama ile udongo mwema
imbuto zigwamo zikamera ari nyinshi.
na mbugo zinadondokea zikakuwa za mingi.
Tugiye kumva umukozi w'Imana yateguye uyu munsi.
Tunaenda kumsikia mtumishi wa Mungu aliyoandaliwa leo.
Dukome amashi ugahaguruka.
Tupigie makofi Mungu akisimama na kufika mahali hapa.
Karibu, karibu pastor, karibu, karibu pastor.
Tunakukaribisha sana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nizere ko twongeye kubona uwundi munsi,
Nina imani tumeiona siku nyingine,
kandi n'ibyo gushima kandi n'ibyo guhimbaza,
pia ni ya kushukuru, tena ni ya kuabudu.
ndetse nta muntu n'umwe atonezererwa yuko yageze uno munsi,
Hakuna yeyote ambaye hawezi kufurahia kama amefika siku ya leo,
kiretse uwo afise ikibazo cy'ubwonko.
isipokuwa yule ambaye ana matatizo ya ubongo.
Ndetse yuko twakijijwe,
Kwa sababu tumeokolewa,
twarahawe ijambo na Yesu Kristo
tulipewa neno na Kristo Yesu
ati muri byose twame dushima Imana.
kwamba katika yote tumshukuru Mungu.
Kw'ivyo rero ndashimiye Imana ko nkiri muzima.
Ninamshukuru Mungu bado ni ngali hai,
Reka dushimire n'uburongozi bwaduhaye aka kanya.
na tunashukuru uongozi ambao umetupatia muda huu.
Namwe ndabashimire yuko Mwatuje mu ngoro y'Imana.
Na ninyi pia niwashukuru kwa kuwa mmetulia katika hekalu la Bwana.
Ko je narigeze kubona umukozi w'Imana ahaguruka abantu nabo barasohoka,
Niliwahi kuona mtumishi wa Mungu akisimama na watu wakaondoka,
ariko ni iby'umugisha rero yuko mwe mwagize gutuza.
lakini ni vya faida kwa sababu Mungu hutupatia kunyenyekea na kutulia.
Kuno munsi tugomba dufate uyu mwanya mutoya cyane ushoboka,
Leo tunataka tutumie muda huu ambao ni wa haraka sana,
ariko tugiye kuraba mu ijambo rivuga ngo umunyamwuka.
lakini tutakwenda kuangalia neno, kichwa cha maneno kikisema mtu mwenye roho ama mwenye Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ngo Imana imaze kurema iyi nyama,
Mungu alipoumba nyama hii,
arangije kuyirema neza,
alipomaliza kuumba vizuri,
yenda reka mvuga amaze kuyiha ino sura mfise,
acha niseme pale alipomaliza kupatia sura hii nilionayo,
arabona yuko iyo sura ko idakwiye yonyene,
Mungu akaona kwamba sura hiyo haitoshi peke yake.
arabona ngo iyo sura irakeneye ikindi kintu muri yo coyigenga.
Mungu akaona ni vyema sura hiyo iwe na kitu kingine ndani kinachoweza kuiongoza.
Ngo ico gihe ngo yadusutsemo impwemu duhema,
Wakati huo mwanadamu alipewa pumzi ya kupumua.
ico cari igice ca mbere asutse muri twe,
Ulikuwa ni ukurasa wa kwanza ambao umeingizwa ndani mwetu,
ariko yarafise ikindi gice naco gikomeye,
lakini pia alikuwa na wakati na ukurasa mwingine ambao ni wenye nguvu, ambayo ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
arico mpwemu w'Imana. Kuvuga rero izi mpwemu duhema
Pumzi hii tuliyonayo,
nizo zituma n'ubwonko bwacu bukora,
hii pumzi ndio inafanya ubongo ufanye kazi, na ndio inasababisha moyo nao ufanye kazi yake, na hiyo ndio inafanya mimi pia niweze kutazama.
nizo zituma n'umutima utera, nizo zituma nshobora gukanura. Kuko iyo umuntu yamaze kuva mu mubiri,
Mtu anapokuwa tayari amekufa,
bigaragara neza yuko za mpwemu ziba zamaze kumuvamo.
inaonekana wazi kwamba pumzi ya uhai imeshaondoka kwake.
Biba bigaragara neza ko nta kintu na kimwe kigikora mu bugingo bwiwe.
Inaonekana wazi ndani mwake hakuna chochote kinachofanya kazi.
Haleluya. Ariko iyo dukoresha izi mpwemu zonyene gusa,
Lakini tunapotumia pumzi hii peke yake, mengi tuyafanyayo ni mabaya.
kenshi ibyo dukora dukora bibi. Ariko iyo tumaze kuronka mpwemu w'Imana muri twe rero,
Tunapompata Roho Mtakatifu wa Mungu ndani mwetu, akishaingia ndani mwetu,
akamara kwinjira muri twe, ico gihe tuba twemeye kugengwa n'Imana.
wakati huo tunakuwa tumekubali kuongozwa na Mungu.
Kandi iyo umuntu agengwa n'Imana,
Na mtu pale anapoongozwa na Mungu,
niho nemera neza ko abasa n'Imana.
na hapo ndipo ninakubaliana naye kwamba nafanana na Mungu.
Nawe sinzi ko usa n'Imana,
Na wewe pia sijui unamfanana Mungu.
ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo
Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba
abaremwe n'Imana bose ngo dusa n'Imana.
wote tuliyeumbwa na Mungu tunamfanana Mungu.
Haleluya.
Amen.
Ariko rino jambo mwino minsi rirantera ubwoba kuvuga,
Lakini neno hili siku hizi ni neno linalonitisha kusema, nikimwambia mwanadamu mwenzangu kwamba namfanana Mungu.
mbwira umuntu ko asa n'Imana. Imana yacu ntibesha, Imana yacu nta mutima mubi ifise, Imana yacu ikora ibintu biri ku rutonde,
Mungu wetu si muongo. Mungu wetu hana roho mbaya. Mungu wetu hufanya mambo yaliyo kwenye mstari, na pia Mungu hawezi kukawia kuokoa,
Imana yacu nticererwa mu gutabara, Imana yacu ni Imana iharira.
na Mungu wetu ni Mungu anayesamehe.
Ariko sinzi nawe ko usa n'Imana.
Lakini sina uhakika kama wewe mwenyewe unafanana na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Reka turabe amajambo y'Imana.
Acha tusome maneno ya Mungu.
Reka dusome muri Luka.
Tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu.
Iri jambo sinzi impamvu ryakomeje rikaza.
Neno hili sijui ni kwa nini limezidi kuja.
Nasenze Imana saa 9 y'ijoro ati ndashaka ijambo ndibuvuge uno munsi,
Nimemwomba Mungu saa 9 usiku ili nipewe neno, lakini neno hili limezidi kuja.
ariko iryo jambo rikomeza riraza, ndetse ndaryirengagiza nongera ndasenga ati Mwami ndashaka irindi,
Nimejaribu kujifanya sijui, nikamwomba Mungu anipe neno lingine, lakini neno hilo hilo likanirudia.
ariko n'ubundi riraza. Reka dusome Luka 5,
Tutasoma Luka Mtakatifu sura yake ya 5
kurya murongo wa 5 turageza ku murongo wa 7. Sinzi impamvu ryongeye kugaruka.
mstari wa 5 hadi mstari wa 7.
Tunasoma kitabu cha Luka sura yake ya 5 mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Inasema, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno.
Aho nyene achia kwanza hapo.
Geza ho gatoya.
Ukuwe wima tu.
Gumuhagaze nta kibazo.
Kwa jina mie niko wima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko Simoni aravuga ngo kuko ari wewe.
Lakini Simoni akasema, kwa sababu ni wewe.
Haleluya.
Amen.
Ariko Simoni imbaraga ziwe z'umubiri zari zamaze guhera.
Yeye Petro nguvu zake za mwili zilikuwa zimekwisha,
No, na bwa bwenge yakoresha n'ubuhanga bwari bwamaze guhera.
na ule ujuaji wake na akili aliyokuwa akiitumia ilikuwa imekwisha,
Na experience yari afise mu buzima mu burovyi byari byamaze kwanka.
na mazoea aliyokuwa nayo kwenye uvuvi yalikuwa yamekwisha.
Haleluya.
Amina.
Ariko Yesu Kristo aje
Lakini Kristo alipofika
aramubwira ati ngaho terera mwizo nsenga.
akamwambia, tupa wavu wako.
Aramubwira ngo twakesheje ijoro ryose turoba ariko twabuze.
Akamwambia, tumekuwepo usiku kucha tukivua samaki lakini hatukupata kitu.
Byari bigaragara neza ko ari bwa bwenge bwa kimuntu bwariko burakora.
Ilikuwa inaonyesha ni akili ya kibinadamu iliyokuwa ikifanya kazi.
Byagaragara neza ko bwari ubwenge bwabo bwariko burakora,
Ilikuwa ikionyesha wazi ni akili zao zilikuwa zikifanya kazi, lakini
ariko ntabwo bariko bakoresha mpwemu w'Imana.
hawakuwa wanamtumia Roho Mtakatifu.
Iyo baza gukoresha mpwemu w'Imana,
Wangetumia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu angewaambia,
mpwemu w'Imana yari kubabwira ngo vy'ukuri kuno kwezi si uko kuroba,
mwezi huu sio mwezi wa uvuvi,
uno mwanya si uwo kuroba,
muda huu si muda wa kuvua samaki,
ariko mu mwanya uza kuza muze kuja kuroba.
lakini kwenye muda ujao tupeni nyavu zenu.
Haleluya.
Amina.
Ariko kubera ca gitinyiro ca Yesu Kristo,
Lakini kwa sababu ya kuogopeka kwa Yesu,
hari ukuntu runaka Simoni yabonye Yesu.
kuna jinsi fulani Petro alimuona Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nyamara ikintu cyo gusengera mu buzima,
Kama kuna kitu cha kuombea maishani,
uzohora ubwira Imana iguhe igitinyiro.
uwe ukimwambia Mungu akupe kuheshimika ama kuogopeka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hari igitinyiro kiva ku Mana.
Kuna kuheshimika kunakotoka kwa Mungu.
Siniko ndavuga ca gitinyiro y'amapeti ya gisirikare, oya.
Sijasema kuheshimiwa kule kwa pete za kijeshi.
Oya, ndiko ndavuga ca gitinyiro kimwe kiva ku Mana.
Ninasema kuheshimiwa kutokako kwa Mungu.
Haleluya.
Amina.
Petero aravuga ngo naho bivanye n'ubwenge bwanje bwa kimuntu ntavyizera,
Petro akasema, hata kama kutokana na akili yangu ya kibinadamu nisiwe na imani,
ati kubera nyine ndakubashe kandi ndagutinye, reka mfe guterera mwibi.
kwa sababu nimekuheshimu pia na kuogopa, acha nitupe nyavu.
Haleluya.
Amen.
6 inasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amena.
Amen.
Na ya 8 soma mbio kwa ajili muda ni kidogo.
Mstari ya 8, umurongo w'umunani tubimarire rimwe.
8 nasema, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nukuvuga ko Simoni yaramaze kubona imbaraga zisumba izindi.
Petro alikuwa ameziona nguvu zaidi ya nguvu.
Haleluya. Petero yaramaze kubona ingufu zisumba izindi.
Petro alikuwa ameona nguvu zaidi ya nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Rero mpwemu w'Imana
Roho wa Mungu
ni ikintu gikomeye cyane mu bugingo bwacu.
ni kitu chenye thamani zaidi kwenye maisha yetu.
Ndakunze kuganira n'abantu mw'ino minsi.
Mara nyingine ninazungumza na watu siku hizi,
Burya abantu benshi bazi ko nkunda kuririmba no gutamba.
walio wengi wanajua ninapenda kuimba na kucheza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko benshi nababwira ati muribesha cyane.
Lakini wengi niliwaambia mnajidanganya sana.
Haleluya.
Amen.
Dufise ibindi bintu twokora yaba twebwe twigenga twokora bisumba kwirirwa turirimba dutamba hano.
Tuna mambo mengine ambayo tungeyafanya kama tungejiongoza wenyewe, ambayo tungefanya zaidi ya kuimba na kucheza.
Sukuri se? Bwana Yesu asifiwe sana. Ariko kubera kubwa mpwemu w'Imana
Lakini kwa sababu ya Roho Mtakatifu
ndetse n'inshingano z'Uhoraho Imana,
na kazi za Mungu,
mpwemu w'Imana arakubwira ngo ngaho kora ibi n'ibi n'ibi.
Roho wa Mungu yeye hukuagiza fanya haya na haya.
Mu murimo w'Imana dufise abantu babiri.
Ndani ya kazi ya Mungu tuna watu wawili.
Turafisemo abatoranijwe,
Tuna wale waliochaguliwa na wengine ambao walijiita wenyewe.
turafise n'abihamagaye.
Sinzi gutoranwa ko mwumva ico arico.
Sijui kuchaguliwa kama mnaelewa ni kitu gani.
Haleluya.
Amina.
Ni nk'uko mw'ibiseke bitatu.
Ni kama katika vitunga hivi vitatu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ibi byose nshobora kubireka mbona ko ari binini,
Vyote vitunga naweza kuona ni vikubwa na kuchagua kitunga hiki kidogo.
ariko nkatoramo aka gatoya. Bigaragara neza kano kariko katoranijwe,
Ionekane kwamba hiki kitunga kimechaguliwa
kandi kano kantu mpita ndakajana,
na kitunga hiki naondoka nacho
aka nkagatereka hano, kandi nagateretse hano.
na kukiweka sehemu hii. Na nikikiweka kitunga hiki hapa,
Reka tuvuge ko ari umuntu,
acha tuseme ni mtu,
ndamuha n'amabwiriza.
na nitampa amri ama sheria.
Haleluya. Saa 6 y'ijoro uzohora uvyuka gusenga, saa 9 naho uvyuke kuririmba.
Usiku saa 6 uamke na uombe. Saa 9 uamke uimbe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ukuvuga ko uyu muntu
Ni kusema mtu huyu
nta mahitamo afise,
hana uchaguzi ama pendekezo lake.
abikunda
Apende asipende,
atabikunda, ariko jewe Uhoraho Imana nabitegetse.
lakini mimi Roho Mungu nimeamuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ariko kuvuga ko abandi bitoranije,
Lakini kwa wale waliojichagua wenyewe,
bobo iyo bageze mu ngoro y'Imana,
wanapofika hekaluni mwa Mungu,
bobo baca bashaka kubitwara uko ubwenge bwabo bubibona.
wao wanataka kuyaongoza vile akili yao isemavyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niyo mpamvu burya guhagarara hano imbere y'abantu,
Na ndio maana kusimama hapa mbele ya watu, amen,
haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, ni igikorwa utegereza gufatira umwanya,
amen, ni kazi ambayo unatakiwa kuichukulia muda.
ugafata umwanya wo gusenga
Unachukua muda wa kuomba
kugira bikunde uva mu mubiri
ili ikubalike, utoke kimwili
kugira winjire mu mpwemu.
ukaingie kiroho.
Haleluya.
Amina.
Ubwo Petero rero arabona ati jewe kuguma ameze gutya birandambiye.
Petro akaona ya kwamba kuendelea kubaki hivi nilivyo imenishinda.
Haleluya. Arafukama
Akapiga magoti,
aravuga ati mparira rwose ndi umunyabyaha.
kasema, ondoka kwangu e Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ibyaha byari bimaze kugenda,
Kwa sababu dhambi zilikuwa zimeshaondoka, Roho wa Mungu akashuka ndani mwake,
mpwemu w'Imana aceruka muri we, ndetse aja no mu ntumwa za Yesu Kristo,
akaingizwa kwenye mitume wa Yesu Kristo.
ndetse nibo kwanza ba apôtre ba mbere twaronse,
Hao ndio maapotre wa kwanza tuliowapata.
kuko abantu benshi bumvise ngo apôtre burya ntibazi ico arico.
Wanaposema apotre, wengine wanashindwa kuelewa ni kitu gani.
Abantu benshi n'abakozi b'Imana bige bumvise apôtre bumva ko ari cheo co hejuru,
Watu wengi wanaposikia apotre wanajua ni mtu wa ngazi za juu, ndivyo wanavyojua.
niko babizi. Mugabo apôtre ico bisobanurwa, bisobanurwa intumwa y'Imana.
Lakini apotre ukweli ni mtume wa Mungu.
Ariko nahone
Lakini pia
bigaragara neza ko ayoborwa na mpwemu w'Imana.
huyo anakuwa ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Haleluya. Petero yaciye aja mu mirimo rero,
Petro akaanza kazi,
ndetse bakaza babwira Yesu ngo ibitangaza twabikoze,
na walikuwa wakimrudia Yesu na kumwambia tumefanya miujiza
ati twabonye n'abakize.
na tumewaona watu ambao wamepona.
Kuva ko amaze guhaga icubahiro.
Isemekane kwamba aliposhiba heshima,
Reka turabe ingene vyagenze.
acha tuangalie ilikuwaje.
Reka dusome muri Mariko
Tutasoma kitabu cha Marko 14,
14, turasoma ku murongo wa 36 kugera ku murongo wa 68.
soma mstari wa 66 hadi 68. Marko Mtakatifu 14, 66 hadi 68.
Tunasoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 66 hadi 68.
Na sisi hadi 60. Amina.
Inasema, na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamwona Petro akikota moto, akamkazia macho, akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unayoyasema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika.
Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Washaka nawe urezinga Bibiliya kugira bikure tujane neza.
Na ingewezekana nawe ungekunja Biblia yako ili tuende pamoja.
Haleluya.
Amen.
Nanje mvuye mu mubiri ninjiye mu mwuka.
Nami nimetoka kiroho naingia, nimetoka kimwili naenda kiroho.
Haleluya.
Amina.
Amaze gutoranwa neza rero.
Alipochaguliwa vizuri sasa.
Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo amaze kumuhingura,
Yesu alipokuwa amembadilisha,
Yesu Kristo amaze kumwigisha,
alipokuwa amemfundisha
ndetse n'icubahiro ciwe amaze kuciyambura, aravuga ngo reka nawe ndaguheko.
na alipovua heshima yake akasema acha na wewe upate heshima kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aramuha n'ububasha n'ubushobozi,
Akampa na uwezo.
aramubwira ngo genda nawe ukize uko nanje nkiza.
Akamwambia na wewe nenda ukaponya kama vile ninavyoponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Aramubwira ngo ati nawe genda wigishe uko nanje nakwigishije.
Akamwambia na wewe nenda ukafundishe kama vile nilivyokufundisha wewe.
Haleluya.
Amina.
Aramubwira ngo ngaho va kuwo musozi mw'iyo nkambi wari urimwo,
Akamwambia kwamba achana na mlima huyo hapo kambini ulipo,
ati ngaho ndakurungitse muri Australia,
nenda ninakutuma Australia.
nawe genda kwa kundi wafata amazamu buri munsi,
Nawe nenda kama vile ulivyokuwa ukichukua masaa kila siku.
ati ndabonamo abantu hariya banyibagiye,
Ninawaona watu kule walionisahau,
nawe genda kubavyura.
nenda na ukawaamshe.
Haleluya. Ngira ngo muranyibuka nkiza amatama mfise siyo nari mfise.
Nafikiri mnanikumbuka wakati nilipokuja nilikuwa sina mashavu kama haya.
Nibaza neza jire kwanzi neza case manager wanje amatama ntayo nagira.
Nafikiri Jire yeye ananifahamu vizuri na case manager wangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Burya twese turi hano.
Wote tukiwepo hapa.
Amen.
Amen.
Burya turi abantu batoranijwe nka Petero.
Sisi ni watu tuliochaguliwa kama Petro. Amen.
Sinzi ko tubitahura cyo kimwe.
Sijui kama tunaelewa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko hari ikintu kimwe je natahuye hano muri Mildura.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilikielewa.
Reka mvuge hano Mildura.
Acha niseme hapa Mildura.
Iyo turi mu minsi mikuru
Tunapokuwa kwenye sherehe za kawaida,
hari indirimbo horo bavuza ngo ewane.
kuna nyimbo wanazoziimbisha huko na kusema ewane.
Haleluya. Sinzi ko murakumva ngo ewane, eh?
Sijui kama ulishasikia hapo kakitu kwamba ewane.
Sijui kama ni hivyo. Eh? Ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona watu wote wanakuja hivi ewane.
Wote unaona watu wanakuja wamefurahia wanasema ewane.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yaani na msingi wanafanya hivi.
Wanafanya mviringo wakienda hivi kwenye mviringo.
Haleluya. Lakini tukifika mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini tukifika hapa hekaluni, amina,
Tukianza tukataka ngo tuzosimba simba mwijuru.
tukianzisha kuimbisha kwamba tutaruka ruka mbinguni, amen.
Haleluya. Ubona ngo amina haleluya.
Wamoja unaona wakitengeneza kucha zao, amina, haleluya,
Haleluya.
amina.
Kandi abo
Tena hao
ni babandi Imana yarobanura mu bantu ibihumbi mu nkambi z'impunzi.
ni wale waliochaguliwa kwenye watu maelfu kwenye makambi ya wakimbizi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jewe ndibuka ku misozi twararako dusenga,
Nakumbuka kwenye milima ambapo tulikuwa tukifanyia maombi,
twaba turi nk'abantu bashika nk'ijana.
tulikuwa kama watu 100 au zaidi.
Haleluya.
Amen.
Ariko umunsi nicara muri basi banjanye airport,
Lakini siku nilikalia basi nikielekea airport,
naciye munsi ya wa musozi.
nilipitia chini ya mlima ule.
Urya musozi ndararamura amaso ndawuraba.
Niliamsha macho yangu kidogo kwenye mlima.
Haleluya.
Amina.
Uwo musozi mbona wuzuyemo abantu bari gusenga baririra Imana.
Yule mlima nikaona bado unajawa na watu wanaofanya maombi.
Haleluya.
Amina.
Je ndabagira ngo mwebwe sigara musenga, jewe ndatabawe ndagiye.
Nikawaambia endeleeni na maombi, mimi nimeokolewa naenda.
Ariko ikintu ntazi kandi ntarasobanukirwa
Lakini kitu nisichokijua pia sijakielewa.
by'ukuri, sinzi ko ejo nari ngororotse canke nasenga gusumba abandi.
Sijui kama mimi ndiye niliyekuwa mtakatifu ama mnyoofu zaidi ya wengine.
Ariko kuno munsi ahantu ngeze, mbega kwa kurara ku musozi kwanje kwagiye kwa buri munsi?
Lakini kwa siku ya leo nilipofika, je, kule kulala kwangu kwenye mlima kulienda wapi?
Kandi ivyo nivyo nasezeranye ndavuga ngo mwami nushika na yo nzokomeza kurara ahubwo nzonarenza.
Pia nilizidi Ahidi Mungu kwamba endapo utanivusha nitazidi kufanya maombi kwenye mlima au zaidi.
Ndafise n'ibindi n'ibindi byinshi nasezeranye,
Na nina mengi na mengine na mengine ambayo niliahidi.
ariko narageze hano
Lakini nilipofika hapa
ndabona ko ivyo ko bidakwiriye, ndabaga ati mundondere mukorogo.
nikaona hayo hayatoshi. Nikawaambia mnitafutie mafuta ya kujipodoa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maze nkubita ku isura yanje,
Nikaweka mafuta kwenye mwili wangu.
ndavuga ngo mwami wewe, ati we ntuzi kurema,
Kasema, Mungu wewe uumbaji wako hautoshi.
ati jewe kwirabura ntavyo nshaka uno munsi,
Mimi uweusi siutaki mara nyingine.
ati uno munsi ndashaka kuba umuzungu nko
Mimi ningetaka niwe na rangi nyingine sawa sawa na watu hawa.
ariko iyo ntanguye kuvuga ibintu abantu muraraka.
Lakini napoanzisha kusema kitu kama hiki watu mnaumia kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimwumva umunsi muzona nahagaze imbere yanyu nkatakubabwira ngo nimwakire imiduga, muzomenye ko naguye mu nsenge, kuko imiduga turayifise aho hanze.
Endapo nitapewa nafasi ya kusimama mbele zenu na kuanza kuambiani kwamba pokeeni magari, mjue kwamba nitakuwa nimechangiwa, kwa sababu magari tunayo tayari hapa nje.
Haleluya.
Amen.
Yesu yihweza Petero
Yesu akamtazama Petro
aramubwira ngo
akamwambia kwamba
ati ndabona we kuza kunyihakana,
nakuona wewe utakuja kujikana baadaye.
ariko Petero mu kwikubita ugatuza
Petro alikuwa akijidai na kujipiga kwenye kifua,
nawe abona ko ashoboye,
naye alikuwa anaona naweza.
ati mbega mwami vyoshoboka gute ngo ndakwihakana?
Je, inawezekanaje mfalme?
Haleluya.
Amina.
Icyari gikenewe uwo mwanya
Kilichokuwa kinatakiwa wakati huo ilikuwa kupiga magoti na kusema niongezee nguvu.
kwari guca bavuga ngo mwami mbabarira ahubwo nyongerereza inkomezi. Haleluya.
Amen.
Ariko kubera cya cyubahiro,
Lakini kwa sababu ya ile heshima,
kubera kwibagira,
kwa sababu ya kusahau,
aravuga ngo mbega vyogenda gute? Jewe nyene Petero, jewe nyene Simoni Petero,
akasema itakuwaje mimi Petro Simoni, mimi huyu ni naponya watu, mimi huyu ninayehubiri,
jewe nyene nkiza abantu, jewe mvuga ubutumwa, jewe ahantu hose
mimi sehemu
za Australia zose bazi jewe.
zote za Australia wananifahamu mimi.
Yibagira yuko yamukuye ahantu ariko arakwega, ariko aroba mu binyaburo n'ibikere.
Akasahau kama alimutoa sehemu akiwa anavutana na nyavu kule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yibagira ko yamukuye ahantu ariko arakwega yabuze.
Akasahau kwamba Mungu alimuondoa sehemu ambapo alikuwa akikokota nyavu na amekosa samaki.
Nagomba ndagusaba ikintu kimwe.
Ningekuomba kitu kimoja.
Haleluya.
Amen.
Wiyibuke wowe inyuma y'imyaka 15 iheze wari umeze gute?
Ujikumbuke mwenyewe miaka 15 iliyopita.
Wari umeze ute pasi?
Ulikuweje mchungaji?
Nari meze nabi ariko nyene ku mubiri.
Nilikuwa vibaya kimwili.
Ariko mu mpwemu warimo.
Mu mpwemu nari sawa, ariko mu mubiri nyene nari narakubititse.
Kiroho nilikuwa sawa, lakini kimwili nilikuwa nimepigika.
Yesu nashimwe.
Amen.
Cyo mu myaka 15 iheze n'inyuma.
Miaka 15 iliyopita mimi, amen,
Amen. Natunga ipantaro imwe n'ishati
nilikuwa na suruali moja na shati moja
n'agakamba mbiri katobotsemo hano munsi.
na kamba mbili iliyotoboka hapa mwishoni.
Haleluya.
Amen.
None ubusigaye ngenda online nkagira gutya,
Sasa naenda online na kufanya hivi,
si byose, nkavuga ati sinoyigura,
nasema hii nguo siwezi kununua,
ati nawe narayibonanye runaka sinoyambara.
hii nguo fulani anayo siwezi kuvaa.
Haleluya.
Amen.
Ivyo vyagaragaye ko mpwemu w'Imana yamaze gupunguka muri nje.
Ilionekana Roho wa Mungu alishapungua ndani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abamama n'inkumi
Kina mama na madada zetu, nataka niwaulize swali.
ngomba kubabaza ikibazo kimwe. Uko kuntu mwakubise ka make up no muhira niko bimeze.
Hivyo mlivyoweka makeup kwenye uso zenu ndivyo ilivyo hata nyumbani?
C'abadamu muhebe n'ukuri mu nyishu. Amen.
Amen.
Mugeze mu rugo muratora vya bihuzu bimwe biba hariya munsi muri bini nivyo mwambara.
Mnapofika nyumbani mnachukua nguo zile mnazoziweka kwenye kabati ndizo mnavaa,
Haleluya. Ariko mugabo iyo mugiye mu shop mugashiraho make up,
lakini mnapoenda dukani mnaweka makeup.
ese iyo make up mugiye kuyerekana
Je, makeup hiyo mnaenda kumuonyesha nani?
umuzungu?
Je, ni mzungu?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ugasanga ka make-up wakanshiriyeho jewe muchungaji, kandi n'umugabo wawe utakamushiraho mu
Unajikuta umejipamba vizuri kwa ajili yangu mchungaji, na mmeo hujipambi kwa ajili yake.
we. Iyo make-up se nayibona se ugomba bigende gute?
Je, nikiona makeup hiyo nataka iweje?
Oya, ndakubaza.
Ninakuuliza.
Urashaka se ndi muchungaji kwishiraho jewe ugomba nkora iki?
Unataka mimi mchungaji nikiona umeweka makeup iweje?
Yesu nashimwe.
Amen.
Abundi murafata ibintu mukabicurika.
Tuna watu mnachukua vitu na kuviweka upande mwingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Au ka make-up nako mu rugo ngo uwo mugabo wawe akabone anezerwe.
Makeup hiyo inatakiwa iwe kwako ili kumfurahisha mmeo.
Amen. Hey, hari ukuntu muri mwibarabara mu gutambuka n'akaboko mukagira gutya.
Kuna jinsi mkiwa barabarani vidole mnaweka hivi.
Urambabarira.
Utanisamehe mama.
Muzee, urambabarira ntoye.
Mzee, utanivumilia kidogo.
Haleluya.
Amina.
N'akaboko ugasanga yakagize gutya. Sinzi ko ari uko.
Kibegi kiko upande huu na mkono uko hivi, sijui kama ni vile.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mu gutambuka agenda aratamba.
Na kutembea anaenda kicheza muziki.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ariko rero uzomusange muhira.
Lakini sasa mkute nyumbani.
Amen.
Amen.
Arava muri kitchen yinjira mu cumba.
Toka kichena anapiga hatua haraka haraka.
None se, haleluya.
Amen.
None se ko wakwizumariza ka gafyero tugirira mw'ibarabara utakagirira umugabo wiwawe?
Sasa zile feri za kucheza tunazotembea nazo barabarani, nyumbani kwenu zimeenda wapi?
Amen. Kaya gafyeri ni ku mugabo wenyine ashaka.
Ile feri ndio mume wako anataka.
Si byose.
Amina.
Ariko ugeze mu rugo umutambukira zimwe za gisirikare.
Lakini ukifika nyumbani unatembea kijeshi.
Twabuze mpwemu w'Imana muri twe.
Tulikosa Roho wa Mungu ndani mwetu.
Haleluya.
Amen.
Kuko iyo twe dufise mpwemu w'Imana muri twebwe,
Tunapokuwa na Roho wa Mungu ndani mwetu,
mpwemu w'Imana niwe atuyobora.
Roho wa Mungu ndiye anayetuongoza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Reka dusome Kuvayo 16
Tusome Kutoka 16
ku murongo wa 4 kugera ku murongo wa 5.
mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Kutoka 16 4 hadi 5.
Soma kitabu cha Kutoka 16:4 hadi 5. Inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mikate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko watakayokota kila siku. Musa na Aruni wakawaambia wana wote wa Israeli, jioni ndipo mtakapojua ya kuwa Bwana amewaletea kutoka nchi ya Misri. Na asubuhi ndipo mtakapouona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mliyomnungunikia Bwana. Na sisi tunani hata mkatunungunikia? Mpaka.
Musa akasema na hadi 5.
Reka asante. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ubwoko bw'Abisirayeli
Ukoo huu wa Waisraeli
abantu bariko bararira cyane.
walikuwa ni watu waliokuwa wakimlilia Mungu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko Imana ibakoreye igitangaza, irabakura kwa Farawo.
Lakini Mungu aliwafanyia muujiza akawatoa Misri.
Byumvikana ko bavuye kwa Farawo bari buzuye mpwemu w'Imana kweli.
Walipotoka Misri walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amina.
Yumvire Mose hamwe yofata inkoni
Sikiliza, Musa alipochukua fimbo
akagira kuyikoza mu nyanja, inyanja ikigaburamo kabiri.
akaweka kwenye bahari na bahari ikajigawanya mara mbili.
Bigaragara ko abantu neza ko bari mu mpwemu by'ukuri.
Ijulikane watu hawa walikuwa kiroho kweli kweli.
Ariko Bamaze kwambuka,
Lakini Walipokuwa wamevuka ng'ambo, walipokuwa wamefika kwenye jangwa lile,
bamaze kugera muri rya bugaragwa, harageze n'igihe bavuga ko bagomba kwisubirira muri Egiputa.
ilifika wakati wakaanza kulalamika, tunataka turudi Misri.
Ngo kweli ngo ariko ngo twarakubitwa tukagira mugabo twararya.
Kule tulikuwa tukipigwa fimbo, lakini tulikuwa tunapata chakula.
Mugabo Imana yavuga ngo ndabaha imigati murye.
Lakini Mungu akasema mikate inakuja kwenu, msijali.
Bamaze kuyirya barayihaga.
Walipokula mikate wakaishiba.
Ubundi baravuga ati wewe Mose ibi ntibikwiye.
Na baadaye wakamwambia Musa, haya hayatoshi.
Imana yababwiye ati ni ukuri kweli, ati buce mu gatondo muzosanga n'ibikware hajya byavuze ingufu, mutore murye.
Na Mungu akamwambia msijali, hata kesho kwale nao watakuwa wako pale wamekosa nguvu, mwaogote mwale.
Barahindukira baranga mwami ngo twishakira kwirira ipiripiri.
Wakamgeukia Mungu na kusema hapana, hiyo haitoshi, sisi tunataka kwenda kula pilipili.
Mose bimuyobeye niho yazamutse aja gusenga Imana.
Musa aliposhindwa na maswali ya Waisraeli ndipo alipanda mlimani kuomba Mungu.
Bwa bw'Abisirayeli nabo baca basigara baracura ibintu mu nzahabu vy'ibika vy'ibigirwamana bari busenge.
Wale Waisraeli wakabaki wanatengeneza miungu watakayoiabudu.
Tuvyumviye neza abantu bari barahezagiwe.
Tukifikiria vizuri, watu hawa walikuwa wamebarikiwa.
Abandi mugira bikunda izahabu tuyibone turimba ibirometero n'ibirometero,
Ili iwezekane sisi tuweze kuiona dhahabu, tunachimba vilomita na vilomita kwenda kuzimu.
kandi izahabu je n'uwo yinzanira igihe ntonayimenye.
Lakini pia mimi sikudanganya, hata dhahabu nikiona kwa macho yangu inawezekana nisiifahamu.
Ariko Imana yo ko yari yabahezagiye,
Lakini wao Mungu alikuwa amewabariki,
bobo n'izahabu bari bayizi,
wao dhahabu walikuwa wanazifahamu.
bazibumbamo mw'inka ngo basenge.
Wakatengeneza ng'ombe ili wamwabudu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Burya abantu b'Imana ni twebwe.
Wana wa Mungu ni sisi.
Urashobora gusanga umuntu ari mu nzu ngo stress ziramwishe,
Unaweza kumkuta mtu yuko kwenye nyumba yake kule anakwambia mimi stress zinanimaliza.
kandi frigo yuzuyemo inyama abantu bibi,
Na friji imejaa nyama,
akabati kuzuyemo impuzu,
na kabati kuna nguo zingine hadi zimeanza kupata uchokavu ama zinakaribia kuharibika, na gari ukitembeza unakata kwa nafasi.
imodoka nayo urakata. None izo stress ni zihe?
Je, stress ulionayo ni ya nini?
Tabo kwiyumvira ngo mu nkambi ngogo bora ngo na stress wari ufise,
Unaanza kujiambia mwenyewe kwamba kambini nilikuwa sina stress.
ariko igihe utagira n'ico urya,
Lakini wakati ulikuwa hauna chakula,
ariko kubera mpwemu w'Imana yari yuzuye muri wewe,
kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwako, ulikuwa ukijisikia mwenye amani sana.
warumva wifitiye amahoro. Waririra ka Chinese kawe mama sifu kumva uri sawa.
Ulikuwa ukila Chinese na unajisikia vizuri sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baragupokeza bwa wiwa bukora ukabumwe ukumva umeze neza,
Walikuwa wakikugawia uji, ukikoroga uji ule unajisikia uko safi.
ariko urageze hano urarya inkoko,
Lakini umefika hapa kuku unakula,
ubu byarakomeye n'ingurube watanguye kuyirya,
imefika mpaka nguruwe umeanza kuvuruga,
ubu n'amafi za kambare zimwe zitagira amagaragamba murahekenya.
na samaki mumeanza hata kula wale wasiokuwa na magamba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ari ugasanga umuntu ari mu nzu aricaye muri sofa ariko arihanagwa n'amarira ngo afite stress.
Mtu namkuta amekalia kiti wanaita Salon Ministre, anaanza kujipanguza machozi, niko na stress.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wamubaza ngo bite,
Ukimuuliza je, vipi?
akakubwira ngo n'amabiri.
Anakwambia bili nyingi.
Twebwe twavukiye mu gisagara ca Bujumbura,
Tuliozaliwa Bujumbura
renti twarayishura,
tulikuwa tukilipa pesa ya nyumba ama kodi ya nyumba.
ibyo by'amabiri ngo amatara n'amazi n'amatelefone twarabyishuraga.
Hiyo ya bili kwamba simu, maji, umeme tulikuwa tukilipa.
Ivyo rero muriko murarira,
Hivyo vinavyowafanya ninyi mlie,
ivyo menye ko ari bya bisubizo mwagomba. Ubwo nibwo buzima bw'abakire.
mjue ya kwamba hayo ni majibu mlioyapata, kwa sababu hayo ndiyo maisha ya watajiri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ubuzima bw'abakire ni ubwo.
Matajiri maisha yao ndiyo hayo.
Ubuzima bw'abakire ni ubwo no kuriha insurance y'imodokari.
Matajiri maisha yao ni hayo, ni kulipa kava ya gari na vitu vingine.
Ivyo muvyumve. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubuzima bw'abakire ni ukwishura amazi n'amatara.
Maisha ya matajiri ni kulipa maji na umeme.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kandi muri ku misozi mwasenga mushaka ubuzima bw'abakire, ni ubwo nyene.
Pia mlipokuwa milimani mkiomba, mliomba maisha ya utajiri, ni hayo hayo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ubuzima bw'abakire,
Maisha ya matajiri,
iyo bamaze kuronka ibifaranga byinshi bijoro ntibasinzira.
wanapopata pesa nyingi usiku hawana usingizi tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ubu Ubuzima bw'abakire,
Maisha ya matajiri,
ivyo binyama iyo bimaze kugwira muri frigo bagera kwa muganga ati: "Ntimusubire kurya inyama." Ubwo aribwo buzima bw'abakire.
nyama zinapoongezeka kwenye fridge, wakiwaendea madokta wanaambiwa msile nyama tena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ariko abantu bafise mpwemu w'Imana muri bo,
Lakini watu walio na Roho Mtakatifu ndani mwao,
Imana iramenya ingene igenda iturinda mu bugingo bwacu.
Mungu anajua jinsi gani ya kutulinda kwenye maisha ya kila leo.
Aho hose twasomye,
Popote hapa kote ambako tumesoma,
bari abantu bari bagiriwe ubuntu n'Imana,
walikuwa ni watu waliopata neema kutoka kwa Mungu.
bari abantu kweri bavuganye n'Imana,
Walikuwa watu ambao walizungumza na Mungu.
bari abantu bari barahezagiwe.
Walikuwa watu ambao walikuwa wamebarikiwa.
Jewe hari igihe nsoma neza nkavuga ubwoko bw'Abisirayeli ngo bwari bwaragoye mu bugaragwa, ntivyari byo ko bari bafise n'inzahabu.
Kuna wakati mwingine nikisoma inaonyesha Wanaisraeli walikuwa wameharibikiwa kwenye jangwa huko, lakini sio kweli, maana walikuwa na dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubwo buzima bubise bari bafise abantu bashobora kwimba n'inzahabu bakazibona bakazipfisha ubusa.
Walikuwa watu ambao wanaweza kuchimba dhahabu na kuzipata, halafu wanaziharibu bure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bantu b'Imana ni twebwe.
Watu wa Mungu, hao watu ni sisi.
Haleluya. Mama Jire hati ndamwibuka kiza.
Namkumbuka mke wake Jile alipokuja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko nivyo yaravuye i Bujumbura niko navyumvise, ariko kajya kabiri mbona siko yarafise.
Ni kweli alikuwa anatoka Bujumbura, ndivyo nilisikia. Lakini sura ile alionayo kwa sasa sio aliyokuwa nayo wakati ule.
Ariko ukaza wumva neza afise igikombe c'amata mu ikirahuri c'amata mu ntoke ngo afise stress.
Lakini unaweza mkuta akilalamika akiwa na kilauri ya maziwa kwenye mikono, nina stress.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wasohoka hanze waraye imodoka yawe, iki kimodoka naco ni iki kimodoka naco ntunze imyaka 2, kirana naco kirantera stress.
Unajikuta mtu akinungunika mwenyewe, hiki kigali nimekuwa nacho kwa muda wa miaka 2 kimeanza kunitia stress.
Oh, ushaka gusubira hahandi.
Je, unataka kurudi kutembea na mguu mpaka kamba mbili itoboke?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ivyo biva kuko
Hayo yanatokana na kwa sababu Roho Mtakatifu hayumo ndani mwetu mara nyingine.
mpwemu w'Imana yamaze kuva muri twebwe. Kuko iyo umuntu afise mpwemu w'Imana muri we,
Mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ndani mwake,
umutima we wama buri munsi uhaza umunezero.
moyo wake unakuwa umejawa na furaha kila leo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nukuri iyo nuzuye mpwemu w'Imana,
Ninapokuwa nimejawa na Roho Mtakatifu,
wowe naho uza ukantuka,
hata ukija na kunitukana,
je burya kugira ndakwishure biragoye.
ili mimi nikujibu sio vyepesi.
Ariko mugabo uko ndi mu mubiri.
Lakini kwa sababu nikiwa kimwili, amen.
Haleluya. Yesu nashimwe.
Amen.
Ijambo rimwe ryonyene wongera no kwishura irindi ukavuga ati: "Uyu muntu ni ngorane."
Neno moja tu ukiniambia nikikujibia, utasema huyu mtu hatari.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sinzi uko rero amasengesho wasenga kera muri Afrika ariyo n'ubundi ugisenga uno munsi.
Sijui kama bado unafanya maombi kama yale yale uliyokuwa ukiyafanya Afrika.
Sinzi amazamu wafata uri Afrika ko ari vyo ufata n'uno munsi.
Sijui zile nyakati ulizokuwa ukizitumia ndo unazo leo.
Sinzi rwa rukundo wari ufise muri Afrika ko ari ufise n'uno munsi.
Sijui ule upendo uliokuwa nao huko Afrika ndio unao leo.
Hariho n'ukuntu abantu bari muri Afrika badutelefona wabona ko ari we wa wundi umwe mwasengana ati: "Ah,
Kuna upendo mwingine wale uliokuwa ukiabudu nao huko wakipiga simu ukiona ni wao,
unapotezea tu."
basi unachukulia kawaida, uchubifati sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ariko nyambuzi kutagisenga kwa kundi,
Lakini kama unajua bado haufanyi maombi kama vile ulivyokuwa,
canke wumva ko mpwemu w'Imana yakubamo kweri ko yapungutse,
au kama Roho Mtakatifu aliyokuwa kwako alipungua,
canke wumva neza ati: "Jewe no kugenda mpwemu w'Imana yaragiye pi,"
au ukijisikia kwamba ndani mwangu kweli Roho Mtakatifu hayumo hata kidogo,
canke uri mu nzu buri munsi wamva ngo stress ziranyishe, oya ngo hano ngo byarakomeye.
au ukiwa nyumbani mwako unajilalamikia mwenyewe kwamba stress zinaniua, njoo tuombe Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Abantu bose nadodaguye nyamburimbo ingufu kame dusenga Imana.
Hao wote makundi hayo nimeyataja kama humo, njoo tuombe Mungu.
Umva ingene ijwi rihamagara ati ntunkurikire. Uwo ni Yesu avuga ati naragukunze, none ntuhebe ibyawe byose uzunkurikire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imbere ko tubwira abakozi b'Imana ngo baze gusenga,
Kabla tuwaite watumishi wa Mungu ili waombe,
nongeye nanje guhamagaza nk'uko umukozi w'Imana yabivuze cagiye.
ninarudia kuitisha mara nyingine kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema wakati ule.
Abantu muzi ko mukunda kurota mwasubiye muri Afurika, nuko mukoreme mwakora muze hano.
Watu mnaopata ndoto mumerudi Afrika, mnafanya yale mliokuwa mkiyafanya, njoo tuombe Mungu hapa
Muriko murarima mwikoreye zangwi.
mkiwa mmebeba kuni kwenye vichwa vyenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyamuzi kukunze kuza muri izo ndoto uze hano.
Kama unajua unapata ndoto hizo, njoo tuombe Mungu.
Ico kintu ubu gisubiye kandi kugaruka.
Kitu hicho kimerudi tena. Chunguza,
Unichunguze Bwana Yesu, ninakuomba. Karibu.
Kaze bakozi b'Imana.
Chunguza Baba, chunguza. Reka turirimbe cyane. Bwana Yesu ninakuomba.
Reka duhaguruke abasigaye.
Tuhaguruke twese. Unichunguze, chunguza Baba, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze, chunguza Baba, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze mienendo yangu, chunguza. Unichunguze Bwana Yesu ninakuomba. Unichunguze.
Turagushimiye Mana ugira neza, Mana y'amahoro. Habwa icubahiro kuri Imana ukomeye kandi uri Imana ugira neza, uri Imana ukunda ubwoko bwawe, uri Imana udukunda kandi uri Imana utwitayeho.
Haleluya, uragororoka Mwami, ntuhabwe icubahiro. Ijambo ryawe ritwibukije hirya y'ejo hashize Mwami,
Nico gituma abantu bawe baciye bugufi muri uyu mwanya, kuko ugikunda guharira, kuko ugira neza, kuko uri umunyakigongwe, kuko uri umutabazi, kuko ugira neza baguhungiyeko, ngabo baraciye bugufi imbere yawe, baragomba ngo batabare bagirire neza mu izina rya Yesu Kristo.
ko twari bamwe twama imbere zawe tukuzanira amaganya n'amajojwa, tukwereka ibibazo dufise. Hari byinshi twifuza kudukorera Mana, none warabikoze. Ariko uyu munsi twarataye rya sezerano twari twarasezeranye. Bamwe twari twaravuze ko tuzogukorera, abandi twari twaravuze ko tuzokuririmbira, abandi twari twaravuze ngo nitwashika hariya ngo tuzofasha abo dusize inyuma.
Abandi barumvise ijambo ryawe rikabakorako, bakumva ko hari ahantu batakarije, none ngaba baraje imbere yawe.
None isezerano twararyibagiye Mwami, twibagiye kumwe twabaho, twibagiye kumwe twarya, twibagiye kumwe twambara, twibagiye kumwe twagenda.
Mana, turabasabiye imbabazi, reka wongere ubagirire neza, wongere ubaharire, amahoro n'ubuntu bwawe bibe mu mitima yabo mu izina rya Yesu.
None Mwami Imana nzima, waduhinduriye ubuzima, wongera utugira abasha, utugira abandi turibagira.
Ibyagiye bibagwanya byose wongere ubikure mu mitima yabo, byagiye bibashira kure yawe byongere bihanagurwe ukundi, maze wongere ubahe amahoro, ya mahoro utanga yongere yuzure mu mitima yabo, bongere bumve mpwemu wawe agaruka mu mitima yabo, bongere bumve Mana bafise ikibanza muri bo aho ukwiye kuruhukira.
Twongeye guca bugufi imbere zawe Mwami, utugirira imbabazi, ugirane isezerano natwe gusha, kugira ngo Mwami Imana nzima imitima yacu yuzure amahoro, abiganyira ngo bafise stress uzibakuremwo mw'izina rya Yesu Kristo. Ubereke ko bakwiye kubaho gusha, uzoba ukoze Mwami.
Urakoze kubagiriye neza, inkomezi zawe n'ubuntu bwawe bibabeko, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Urakoze, ntuhabwe icubahiro.
Tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu nitaingia na kukaa moyoni mwake, nami nitampumuzisha. Tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akisikia sauti yangu nitaingia na kukaa moyoni mwake, nami nitampumuzisha. Tazama, uitazame damu yake Yesu yalia, yakulilia, ewe mwenye Dunia kisha utapoteza roho yako. Sauti yake Yesu kila siku ya kulilia, ewe rafiki uko wapi? Mbona unachelewa na shida nyingi za dunia, kisha utapoteza roho yako. Sauti yake Yesu kila siku ya kulilia, ewe rafiki uko wapi? Tazama, uitazame damu yake Yesu yalia, kulilia, ewe mwenye kosa, tuoshwe nayo damu yake Yesu ya mwana kondoo. Tazama, uitazame damu yake Yesu yalia, kulilia, ewe mwenye kosa, tuoshwe nayo damu yake Yesu ya mwana kondoo. Sasa dunia imekumbwa na giza lililo kubwa. Watu wa Mungu sasa tuwe macho, tujiepushe na mitego mibaya ya shetani, tusije tukaangamia. Sasa dunia imekumbwa na giza lililo kubwa. Watu wa Mungu sasa tuwe macho, tujiepushe na mitego mibaya ya shetani, tusije tukaangamia. Tazama, uitazame damu yake Yesu yalia, kulilia, ewe mwenye kosa, tuoshwe nayo damu yake Yesu ya mwana kondoo. Tazama, uitazame damu yake Yesu yalia, kulilia, ewe mwenye kosa, tuoshwe nayo damu yake Yesu ya mwana kondoo.
Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta.